Haleluya! Karibuni sana katika huduma yetu CAG Makulu Dodoma. Tuko hapa katika kipindi chetu cha Sunday Service Night kwa ajili ya kutoa huduma ya maombezi. Hivyo tunawakaribisha mikoa yote, tunawakaribisha Tanzania nzima kwa ajili ya kipindi hiki. Tutaenda kufanya maombezi ya kufunguliwa walio wagonjwa, walio nyumbani, walio hospitalini. Basi tunawakaribisha sana. Tutaenda kuongozwa na neno letu la msingi ambalo tutalisimamia usiku wa leo. Tamkaribisha msomaji wetu Dorcas, karibu sana kwa ajili ya kusoma neno ili tuendelee na maombezi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Doris Tanda, ninatumika katika kanisa la CAG Dodoma Makulu. Nitaenda kusoma kama ilivyoandikwa. Isaya 54 mstari wa 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itakayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Haleluya. Basi wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia neno la Mungu ambalo litatuongoza kwenye maombi, linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 17, kama alivyosoma mtumishi wa Mungu hapa, kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yetu haitafanikiwa. Tunajua kwamba zipo silaha ambazo shetani anaweza akaziachilia kwenye maisha yetu au kwenye maisha yako. Nikutie moyo usiku wa leo kwamba hazitafanikiwa. Kuna silaha zingine shetani ameziachilia kwenye maisha yako, inawezekana ni magonjwa. Hiyo ni silaha mojawapo ambayo inaweza kaleta kipingamizi kwenye maisha yako na familia yako. Lakini usiku wa leo ninasema kupitia neno la Mungu lililo hai, silaha zote za magonjwa ambazo zinashambulia maisha yako hazitafanikiwa, maana Bwana ametuahidi ndio urithi, uzima ni urithi katika maisha yetu. Kwa hiyo nikutie moyo na kuondoa hofu. Silaha zote ambazo zinahataki maisha yako, yamkini kuna silaha za kudhoofisha uchumi, hazitafanikiwa kwenye maisha yako. Silaha za kuto kufanikiwa kwa watoto wako kimasomo hazitafanikiwa. Yaiona mbele yako haitafanikiwa. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi unapita katika wakati gani, haijalishi kwenye ndoa yako shetani ameinua silaha za kufarakanisha, hazitafanikiwa kupitia neno hili la Mungu. Ambaye nitazama kwenye vipindi vyetu mbalimbali, kwenye Instagram, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ninakutia moyo kwamba hayo yote maombezi uyapokee, maana Mungu anaenda kuachilia uponyaji juu ya familia yako na maisha yako katika kipindi hiki. Hivyo karibu kwenye maombi, tutaenda kuomba pamoja. Katika jina la Yesu, katika neno lako, kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yetu haitafanikiwa. Ninaenda kuharibu silaha ambazo zimefanyika juu ya watoto wako. Silaha za magonjwa ninaziangamiza, ninazisambaratisha usiku wa leo. Silaha za kutokufanikiwa kiuchumi ninazipiga kwa jina la Yesu, maana Bwana umeachilia neno lako usiku wa leo. Silaha zote ambazo zimeshikilia maisha ya watoto wako ninazisambaratisha kwa jina la Yesu. Silaha za magonjwa ndani ya familia mbalimbali, ninaenda kwa mgonjwa yule mama aliyepo nyumbani mahali pale, ninaenda kumfungua kupitia damu na mamlaka ya Yesu. Fungue Bwana mama yule, fungue baba yule Bwana, ukaachilie uponyaji, ponya mama yule Bwana, ponya baba yule Bwana, ukamfungue. Mateso yote yakawe mwisho, mateso yote yakawe mwisho, maana umesema utaachilia, maana haki zetu zimehifadhiwa mikononi mwako Bwana. Asante kwa sababu umeenda kuachilia uponyaji juu ya familia, juu ya familia mbalimbali, juu ya mikoa, Tumeomba tukiamini Bwana umetenda sawasawa na neno lako, umeenda kufanya uisho mpya, umerejesha vilivyoibiwa ndani ya watumishi wako na ndani ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.